Serikali ya Canada imetangaza vikwazo vya kiuchumi na kisiasa dhidi ya Rwanda, ikisema vikosi vyake vinalisaidia kundi la M23 nchini DRC na hivyo kukandamiza uhuru wa nchi nyingine. Serikali ya Canada inasema inalaani mauaji makubwa mashariki mwa DRC na mashambulizi dhidi ya raia, wakimbizi, vikosi vya Umoja Mataifa na kikanda, pamoja na mauaji ya watu wengi na utekaji nyara. Canada inasema kutokana na kuhusika kwa Rwanda mashariki mwa Kongo, imechukua maamuzi ya kuacha kutoa leseni za kuuza huduma za kiteknolojia nchini Rwanda, kusitisha ushirikiano kati ya serikali ya Canada na Rwanda katika masuala ya kibiashara na sekta binafsi. Vilevile Canada itaacha kushiriki katika shughuli za kimataifa zinazoandaliwa na Rwanda. Wizara ya mambo ya nje ya Rwanda imesema matamshi ya Canada ikiwa ni pamoja na tuhuma za mauaji, Rwanda itaitaka Canada kutoa maelezo na hilo. Rwanda inasema Canada haiwezi kusema inaunga mkono juhudi za kikanda za kufikia amani, huku ikitoa kila aina ya shutuma dhidi ya Rwanda na ikishindwa kuiwajibisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mashambulizi dhidi ya raia wake wa kabila la Banyamulenge huko Kivu Kusini, na kuongeza kuwa hatua za Canada dhidi ya Rwanda hazitasuluhisha mzozo. Canada ilitangaza vikwazo dhidi ya Rwanda baada ya Ubelgiji, Uingereza na Marekani kumwekea vikwazo waziri wa nchi anayeshughulikia masuala ya kikanda Jenerali mstaafu James Kabarebe. Nchi za Magharibi, Umoja Mataifa na serikali ya Kinshasa zinaishutumu Rwanda kwa tuhuma za wanajeshi wake nchini Kongo kusaidia kundi la M23 ambalo sasa linadhibiti miji ya Goma na Bukavu baada ya mapigano makali mwishoni mwa mwezi wa kwanza na wa pili. Rwanda imekanusha kutuma wanajeshi wake DR Congo, ikisema Rwanda imechukua hatua za kulinda mipaka yake kwa sababu usalama wa nchi hiyo unatishiwa na ushirikiano wa kundi la waasi la Wahutu la FDLR na vikosi vya serikali ya Kongo. Na mtazamaji, utafahamu ya kwamba wakati haya yanajiri, bado Kongo inaendelea kukanusha vikali kuhusika moja kwa moja katika vita ambavyo sasa vimechukua miongo mitatu. Ifahamike ya kwamba kundi la waasi la M23 limekuwa likisema kwamba raia wote ambao wanajiunga na muungano huo wa M23 ni raia wa Kongo na si raia wa Rwanda. Wakati huo huo, serikali ya Rwanda ikiongozwa na Rais Paul Kagame imekuwa ikisema mara kwa mara kwamba Banyamulenge pamoja na makabila ambayo inajumuisha M23 na makundi mengine ya waasi hapo Kongo ni raia wa Kongo na si raia wa Rwanda, na badala yake Rwanda imekuwa ikilinda mipaka yake kwa kutishiwa usalama katika maeneo ambayo wanaona ni hatari kwao. Lakini mzozo huu umechukua sura nyingine baada ya kufahamika kwamba Rwanda ina mkataba na Umoja wa Ulaya wa kusafirisha madini kwenda Ulaya, madini ya uranium pamoja na madini mengine ambayo Rwanda haina madini hayo. Hivyo sehemu kubwa ya madini kutoka Kongo yamekuwa yakipitishwa kupitia mipaka ya DRC kwenda Rwanda na hatimaye kwenda Ulaya. Hivi karibuni Nangaa, kiongozi wa waasi wa M23, alinukuliwa akisema kwamba uongozi wa serikali ya Kinshasa umefeli na hivyo wanachokifanya ni kurejesha amani, demokrasia na uhuru kwa watu wa Kongo, huku akijilaumu kwa kile alichokifanya wakati akiwa mwenyekiti wa uchaguzi ambao ulimweka madarakani Felix Tshisekedi, na kwamba alifanya makosa makubwa kumweka madarakani kiongozi huyo. Hivi karibuni kiongozi huyo wa waasi wa M23 alisema kwamba kupita kuwa rais kwa Felix Tshisekedi ilikuwa ni makubaliano ambayo yalilenga katika swala la amani, lakini hakufahamu swala ambalo sasa anajutia. Kumekuwa na mvutano mkali baina ya kiongozi huyo wa waasi wa M23 Nangaa pamoja na rais wa Rwanda, vile vile na rais wa Kongo Felix Tshisekedi. Na hivi karibuni Felix Tshisekedi alisafiri hadi Ubelgiji alikoshiriki mdahalo ambao alikaribishwa, mdahalo ambao ulilenga katika namna ya kumaliza mzozo wa DRC pamoja na maeneo mengine yenye migogoro ya kivita. Tshisekedi alisema hayuko tayari kwenda kufanya mazungumzo na waasi ambao kimsingi wamekuwa si wazalendo na wanakiuka makubaliano mengi. Lakini wakati huo M23 wanasema wako tayari kwenda katika mazungumzo ambayo yatawakutanisha wao pamoja na serikali ya Kinshasa.
Hata hivyo, jumuiya ya SADC pamoja na Afrika Mashariki EAC waliketi katika kikao cha pamoja ambacho kiliamua kuwakutanisha wakuu wa majeshi ya ulinzi na usalama katika kanda hizo pamoja na ile ya SADC ambao watachukua hatua ya kwenda kupambana na kundi la M23, hatua ambazo bado hazijazaa matunda. Na hivi karibuni baadhi ya wanajeshi wamekuwa wakifurushwa huko DRC, ambapo ikitajwa kundi la M23 limekuwa likijidhatiti kwa kiasi kikubwa. Na sasa kundi la M23 limezidi kusogelea karibu mji wa Kinshasa ambalo linalenga kukamata na kuipindua serikali hiyo, huku maelfu ya wananchi, wanawake, watoto pamoja na wanaume wakiendelea kuwa katika wakati mgumu wa maisha pamoja na amani na usalama.